Binti yetu kapatikana leo.
Mm.
Kapatikana leo, lakini tunafanya utaratibu wa mazishi na kusafirisha.
Ndio.
Tunataka tujadiliane, maana ameharibika kiusoni, kwa hiyo tunataka tujadiliane kwamba tufanyeje.
Mm.
Mimi nilikuwa nimetoka jana Mbeya, niko Mikumi, niko Morogoro muda huu, nilikuwa narudi Dar.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nimepata taarifa nikiwa njiani.
Aha, kwa inawezekana mazishi yakafanyika lini?
Mazishi bwana, nadhani kati ya kesho. Sasa inategemeana kama ni kesho kusafirisha au kesho kuzika Dar es Salaam.
Mm.
Sasa tunajadiliana.
Ah, kwa hiyo sawa sawa. Hapo mnajadili bado kwamba aidha msafirishe Mbeya, Tunduma au Dar es Salaam.
Lakini sasa changamoto ya binti amepatikana ameharibika.
Aise.
Kwa sababu siku 8 ya leo bwana.
Leo siku ya nane.
Kwa sababu kichwani tu amebaki fuvu tu peke yake tu linaonekana. Macho hamna nini, vitu vingi bwana. Kwa hiyo nataka tusikilize wao wanasemaje.
Poleni sana kaka.
Safi bwana. Kwa hiyo unajua huyu binti na Neema walishia mama.
Mama mmoja.
Mama mmoja, baba kila mtu alikuwa na wako wake.
Mm.
Baada ya baba yake Neema kufariki, ambaye ni mzee Mwasa Mbasanga, mama alizaa huyu mtoto, walizaa watoto wawili. Kwa hiyo baba yake yupo, kwa hiyo tutamsikiliza baba yake.
Ah, sawa. Na mama amesharudi au bado yuko Tunduma?
Na mama yuko Tunduma, hajarudi bado.
Ah, mmeshampatia hii taarifa kwamba amepatikana mwili wa binti yake.
Na nishampa taarifa hiyo.
Haya.
Kwa upande wake hana shida yoyote, ni kwamba tuangalie tu ni namna gani kusafirisha.
Mm.